Kikubwa gani tuliokosea sisi kama watoto wa kike? Wanaume wataka nini kwetu sisi?
Visa vya ubakaji na mauaji ya kinyama vinaendelea kuwatia hofu wakazi wa Kaunti ya Mombasa. Kisa cha hivi karibuni ni cha Elizabeth Nina, mwanamke mwenye umri wa makamu aliuawa licha ya kuwa na ujauzito katika eneo la Senti 10 Likoni. Familia yake inasema alikuwa anaelekea kusherehekea Sikukuu ya Eid kabla ya mwili wake kupatikana ukiwa umetupwa katika jengo moja linaloendelea kujengwa.
Mimi ndio dadake marehemu Nina, Elizabeth Nina. Ilikuwa Jumatano akaondoka akatuaga akasema yuenda kwa rafiki yake kula sikukuu zaidi. Na ndio hiyo Jumatano, Alhamisi, Ijumaa nikapata hiyo ripoti kwamba kuna msichana ametupwa huko. Ndio nikaenda nikajua kwamba ni yeye. Ndio nikakuja huko mochari. Inauma sana, maana yake alikuwa ni mtu na afya zake na alikuwa mjamzito.
Katika kisa chengine, Gloria Kaiser, mwanafunzi wa darasa la 5, aliripotiwa kubakwa na kuuawa kikatili, mwili wake ukikatwa vipande na kutupwa karibu na nyumbani kwao eneo la Mshomoroni Kisauni.
Mzazi wa Glorious, na nilipoenda kumwona mtoto wangu saa hii wanamfanyia pasmota, huo mwili umekaa vibaya sana. Sasa nilikuwa naomba venye wanamfanyia pasmota waufanyie uchunguzi na mapema ili nijue ni nani amemfanyia hicho kitendo, kwa sababu huo mwili umekaa vibaya sana. Mpaka yani mimi venye nilivyo hivi natamani hata nimfuate huyo mtoto wangu mahali alipo.
Wanaharakati wa haki za binadamu wanatoa wito kwa vyombo vya usalama kuongeza juhudi za uchunguzi na kuhakikisha haki inatendeka.
Gloria na Nina wote wawili kuna madai ya kuwa kwanza walinajisiwa. Wewe kama mbakaji unapokwenda mpaka ukaamua kumbaka mtu, iweje baada ya hapo umpoteze uhai?
Tuko na vyombo vya dola na hatuoni reaction yoyote. Mombasa imekuwa kama kawaida watoto wa kike kuuawa. Mwingine alikatwa shingo pale pale Likoni, sasa amekuwa Nina.
Zetu wapi? Wanaume kikubwa gani tuliokosea sisi kama watoto wa kike? Wanaume wataka nini kwetu sisi?
Nikiripotia runinga ya Al-Haajar TV kutoka Kaunti ya Mombasa, mimi ni Abdurrahman Toya.